Mwili wako unausikiaje mwenyewe?
Hmm?
Mwili wako unausikiaje?
Mm. Nasikia niko sawa tu. Mapua tu, mafua naona ya kifua kidogo.
Dawa umetumia siku ngapi?
Dawa mpaka leo nadhani kwenye siku 20 na kitu, kwa sababu nilichukua tarehe 21, tarehe 22 sikuanza, nilianza tarehe 23.
Tarehe 23.
Tarehe 23 tunatoa siku moja. Kama siku 27, 26.
26. Kitu gani ambacho kingine unakiona katika mwili wako?
Kitu kingine, kuna madude fulani yalikuwa yameanza kutoka kama matango tango.
Vimbe hizi kwenye shingo,
Umu.
kwenye taya.
Na umu kwenye mabega pembeni. Yako pembeni. Sioni yakiendelea.
Yameisha.
Hata huku mbao saizi ungekuwa unayaona. Tena hivi nimenyeshewa, hadi kunyeshewa na mafuta yametoka.
Utajifunza nini ukiambiwa negative?
Nitajifunza nini? Nilichokiamini toka mwanzo mpaka nikaja hapa ndio hicho hicho nitaendelea kukiamini.
Nimekuuliza utajifunza nini ukiambiwa negative?
Nikiambiwa negative, 49 ni halisi.
49 halisi maana yake
Ni kweli.
Ni kweli. Ndio utajifunza.
Hicho ndio kikubwa namba moja.
Ndio.
Kwamba ni dawa inayoponya. Sio tu inasaidia, inaponya.
Mji unaoishi kuna watu walikuona kwa dalili zozote zile wakasema huyu ndugu yetu ana changamoto hii kutokana na hali uliokuwa nayo?
Sasa kujua watu kama wameongea hawajaongea sio rahisi sana. Alafu mimi nilijua nilivyokuwa naenda kuanza kliniki ya ujauzito. Ndio nimefika siku naanza kliniki nikapima. Kupimwa ndo naambiwa hivyo. Ni kitu ambacho hata mwenyewe nilikuwa sijui. Nilikuwa sielewi. Hata mwenzangu pia alikuwa hajui. Kwa baada ya kuambiwa vile nikakaa nalo. Kwa sababu yeye yupo mkoani na sasa hivi mpaka sasa hivi yupo mkoani. Nikakaa nalo, nimeambiwa kama leo, nikakaa nalo kesho. Kesho kutwa yake. Ndo akaniambia, we, mbona uniambii taarifa za huko umepewaje? Wanasema he, vipi mtoto yukoje? Kuna mtoto mmoja au wawili au namna gani usemi, yani upo tu. Ndo nikamwambia haya, majibu niliopewa kule, nilifika kliniki, kadi nilishapewa ya kwenda kliniki, nikapimwa, nikapigwa ultrasound, hayo yote yako sawa na vingine vyote viko sawa, ila majibu ya HIV. Ehe, amekuwaje? Ndo nikamwambia sasa hayo kutoka juzi mbona usemi? Nikamwambia mimi nilikuwa naogopa na nilitaka nikufuate huko huko nije nikwambie ana kwa ana, nisikwambie kwenye simu. Akaniambia sasa ndio jambo la kushinda unafikiria hilo. Nikamwambia pale nilichokuwa nafikiria kwamba yaani nahisi sioni, sielewi naenda wapi. Na sijui kama kuna ndoto tena kwenye maisha yangu. Akaniambia acha ujinga wewe. Yeye ndo aliyekuwa anajua kwa habari ya 49 na habari ya TR. Mimi nilikuwa sijui chochote, japo kuna siku tulikuwa tumerudi tumetoka huko, yeye ndo alikuwa amefika. Nikaona mwenzangu yuko busy na simu. Huu vipi? Nikaona anakusikiliza. Nikamwambia wewe unasikiza nini hicho? Akaambia wewe acha nijifunze.
Sasa mimi si unajua kitu ambacho mtu anakwambia acha nijifunze. Nikasema nimwache. Akasikiliza wewe, akasikiliza wewe, akakaa nalo. Mimi nikaa sijui anasikiliza nini. Sijui, mimi na mimi nikaendelea na shughuli zangu. Ndio siku ile akaniambia sasa hilo na lenyewe unaona tatizo. Sasa namshangaa kwenye simu mtu anasema hivi, anamaanisha nini? Nikamwambia wewe unaona kama sio tatizo. Haya, wewe mwenyewe haujajua uko salama au hauko salama, haujui. Maana mimi ndo nilioenda hospitali. Akaniambia ni kweli, lakini hilo sio tatizo. Hizo mbona dawa zipo? Dawa zipo tena kivipi? Na tena hizo dawa za kutumia mwezi mmoja, sijui na wiki mbili, sijui wiki mbili tu tayari unakuwa uko fresh. Sikumuelewa haraka haraka. Ila kwa namna alivyokuwa anaongea ni namna ambayo alikuwa anaongea, yani anaongea kitu ambacho ana uhalisia nacho, yani kama ashaikutana nacho. Sasa ana uhalisia nacho, yani anaongea kitu ambacho anakijua. Anahakikisha kabisa usiwaze bwana, usifikirie, yani wewe fanya mambo yako safi, fanya shughuli zako safi, kula vizuri. Mimi ngoja nitafute hela nikutumie na kuelekeza uende mahali. Bado nikawa simuelewi. Nikamwambia sawa.
Mmeoana au mko vipi?
Alikuja ashatoa mahali toka mwezi wa 12. Nikamwambia haya sawa. Basi tukaendelea kuongea ongea pale, ananitia moyo, anafanya nini. Lakini ni jambo ambalo unafanyika afu tena bado unarudi. Yaani huko unaongea unakuwa na mawazo yanaingia yanaingia hivi. Nikaa nimekaa nalo, nimekaa nalo. Tumeendelea na story pale. Baadaye akaniambia, wewe kuna siku ulikuwa unaniuliza nasikiliza nini kwenye simu? Nikamwambia nikakumbuka. Nikamwambia nakumbuka nilikuuliza. Nikamwambia uliniambia nikuache. Kuna kitu unajifunza. Akaniambia, unafikiri kwa sababu gani nilikuwa nasikiliza kile ambacho nilikuwa nasikiliza? Nikamwambia mimi sijui, kwanza sikuelewa hata ni nini. Akaniambia haya, kuna huyo Dr. TR Msigwa. Hayo masuala yako hayo yataisha yote. Haya sawa, nikabaki. Tukapiga piga tu story nyingine, ndo akaniambia, unajua kwa nini nilikuwa nalifuatilia hili? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia sasa ngoja nikwambie. Nilikuwa sijapanga kukwambia mapema. Nilisema nitakwambia baadaye. Sasa nakwambia sasa hivi. Ili ufanye nini uondokane na hiyo hali. Unajisikiaje unyonge? Maana anapoongea tu alikuwa ashagundua kusema huyu mtu hayuko kwenye mudi. Basi nikamwambia sawa. Akaniambia sasa wenzako kwenye kuishi, wakati nasoma shule ya msingi, mamangu alitokewa na hili tatizo. Baada ya kutokea mpaka sasa hivi ninavyokuambia mama yuko na dawa. Hivyo haya sawa. Akaniambia ndio maana nimekuwa napigana na angalia, na ndio maana nilipomuona TR pale kwenye mtandao nikanafuatilia, nataka nitafute hela nimtafutie na mama nini hii dawa. Nikamwambia haya sawa. Basi ndio hapo moyo wangu kidogo ukaa sasa.
Ukawa umepumua.
Nikakaa ndo mwenyewe siku yenyewe nikasema ngoja, yule aliniambia TR Msigwa, ngoja nimtafute mwenyewe mtandao. Nikatafuta, nikanakusikiliza. Sikiliza, sikaona nipigie simu mchana. Unafanya nini? Nikamwambia bwana, ninamsikiliza dokta bwana. Akaniambia ehe, umejifunza nini? Nikamwambia nimejifunza nini? Nimejifunza anachokiongea. Akaniambia ehe, umeonaje? Unaamini, umeamini kama nilichokuwa nakwambia ni kweli? Nikamwambia ndio naendelea kusikiliza na naendelea kujifunza. Akasema haya sawa, imeisha hiyo. Basi nikaa sasa hapo ndo sikauki.
Imeisha hiyo maana yake ni?
Akasema imeisha hiyo, subiri nitafute hela nikutumie uende. Umeshaelewa, unajua ukitoka hapo unaenda wapi? Nikamwambia Kariakoo, nikitoka Kariakoo napanda magari yanaenda Makumbusho au Sinza, nitashuka Usalama au nitashuka mwanzo ile ilikuwa Usalama. Tuka sijajua kama tayari nimeshamia hapa Mapipa. Nikamwambia haya sawa. Si umepaelewa hapa kufikia? Nikamwambia yeye. Nikamwambia ngoja nitafute hela, tutamtafuta afu tujue unafikaje. Nikamwambia sawa. Basi ndo nikaa nimekaa nayo hivyo nasubiri. Sasa mimi ndo mtandaoni nikaa nikiweka MB natafuta tu kuishi bila VVU inawezekana. Basi nisikilize tena niendelee na hapo. Kwa nikajua umetoka umeenda sijui Arusha, upo Mwanza, upo Dodoma, Upo Kigoma, umerudi tena Dodoma. Najua utatoka Kigoma utapita sijui Singida, nikawa najua safari utarudi hapa, nikawa najua, ila ni lini ndo sijui, kwa sababu nishawahi kusikia kusema "Ah, siwezi kusema direct ni lini nakuwepo Dar es Salaam, ila nitakuwepo, sio siku nyingi." Nikasema ehe, sasa.